Disons merci à Dieu
Kwa wema, kwa upendo wake.
pour sa bonté et son amour.
Na Mungu wetu ni mzuri
Et notre Dieu est bon
katika utendaji wake.
dans tout ce qu'il fait.
Tunaona jinsi alivyo
Voyez comment il est.
amenyeshesha mvua.
Il a fait pleuvoir la pluie.
Mvua hii ni muhimu sana.
La pluie, elle est très importante.
Kwa hiyo hatuna sababu ya kukosa kumwabudu Mungu kwa sababu mvua ilinyesha.
Nous n'avons pas de raison de ne pas adorer Dieu parce qu'il a eu la pluie.
Amen.
Amen.
Kwa sababu mvua ni baraka.
Parce que la pluie, c'est une bénédiction.
Amen.
Amen.
Tukiwa wima vile vile,
Peut-être que nous sommes debout,
tunaenda kusoma andiko yetu,
nous allons lire notre passage,
ile ile andiko.
le même passage.
Karibu kusoma.
1 Samuel chapitre 7 verset 12. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Samuel prit une pierre.
Kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni. Mispa na Sheni. Aliita jina lake Ebenezer, akisema hata sasa Bwana ametusaidia. Amen.
Amen.
Tuko katika neno hili
Nous sommes dans ce thème.
na leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 12.
Aujourd'hui, c'est le troisième jour du mois de décembre.
Tunaelekea
Nous sommes en train d'aller
kufunga mwaka.
de traverser l'année.
Kufunga mwaka.
Nous allons clôturer l'année.
Na kama nilivyozungumza,
Comme je l'ai dit,
niliongea ya kwamba
j'ai dit que
mwisho wa kitu kimoja
la fin d'une chose
ni mwanzo wa kitu kingine.
est le commencement d'une autre.
Manake nataka kuongea kwamba
Cela veut dire que je vais tout simplement dire,
tunaisha au tunaweza kuisha mwaka,
nous sommes en train de terminer l'année,
lakini hatuyaisha kuishi.
mais on n'a pas fini de vivre.
Bado tutaendelea kuishi.
Nous continuons à vivre.
Na katika kuishi
Et dans la vie,
kuna mambo mengi ambao tunakutana nayo,
il y a beaucoup de choses que nous allons rencontrer.
lakini tunamhitaji Mungu katika maisha yetu.
Mais nous avons besoin de Dieu dans notre vie.
Wapo watu wengi sana wanahangaikia mwisho wa mwaka.
Il y a beaucoup de gens qui sont en train de se tourmenter pour la fin de l'année.
Kuna wengine wataingia mpaka madeni
Il y en a d'autres qui vont aller même emprunter, prendre des dettes
wapate chakula, wapate mavazi.
pour trouver de quoi manger, de quoi s'habiller.
Lakini katika kujiuliza na najiuliza mambo mengi,
Mais je suis en train de me poser beaucoup de questions.
ingekuwa kama watu wanahangaikia
Si les hommes pouvaient se tourmenter,
kuwa na Mungu katika maisha yao,
chercher Dieu dans leur vie,
kuwa na Mungu katika maisha yao,
avoir Dieu dans leur vie,
ingekuwa kitu kizuri sana kuliko kuhangaikia mwisho wa mwaka.
ça devait être une très bonne chose que de se troubler pour la fin de l'année.
Kwa nini?
Pourquoi?
Kwa sababu mwisho wa mwaka huu ni mwanzo wa mwaka mwingine.
Parce que la fin de cette année, c'est le début d'une autre année.
Na niliongea maneno mengi vendredi.
Et j'ai dit beaucoup de choses le vendredi.
Nilisema hivi,
J'ai dit ceci.
kama mwaka huu wewe ulicheka sana,
Si cette année ici, toi tu as beaucoup construit,
Haya. Mwaka huu kama ulicheka sana, ujue ya kwamba mwaka unaokuja unaweza kulia. Kwa hiyo nilikwambia kwamba mwisho wa kitu kimoja ni mwanzo wa kitu kingine. Amen. Usifurahie sana kumaliza mwaka na kusherekea kufanya fete ya kwamba Mungu amenisaidia nimeisha mwaka. Si vibaya, lakini ningekuomba uwe na wakati wa kumshukuru Mungu. Mwambie Bwana asante kwa sababu nimemaliza mwaka, lakini tayari mwisho wa mwaka ni mwanzo wa mwaka mwingine. Je, uliishi namna gani mwaka huu? Na ni nini kinachokuchunga mwaka ujao? Haleluya. Kwa nini tuongee Ebeneza au Ebenezer? Tunaenda kushukuru, tunaenda kumuonesha Mungu jinsi alivyotulinda mwaka wote, na si mwaka huu tu, lakini Mungu ametulinda miaka yote hii. Tumefika hapa tulipo. Haleluya. Wapo watu ambao ukiangalia vizuri, wengine wanakuwa na miaka zaidi ya 10, wengine wamefikisha 10, na wengine wanaenda zaidi ya miaka 50 au 50. Alafu kuna kitu ambacho kimefanyika nyuma huku kusudi ufikie pale ulipo. Haleluya. Na ni kitu gani zaidi? Ni ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Ni huo ulinzi wa Mungu ndio tunauhitaji siku zote za maisha yetu. Tunaweza kufurahi mwisho wa mwaka, lakini mimi kwa ushauri wangu hatungefurahi tu juu ya mwisho wa mwaka, lakini tungefurahi kwa sababu tuko na Mungu anayetufanya tufike mwisho wa mwaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usifurahie tu kwa sababu umefika mwisho wa mwaka, lakini ufurahi kwa sababu mpaka hapa kwenye unafika bado unaona ulinzi wa Mungu. Haleluya. Unanisikia? Tuwe na Mungu katika maisha yetu. Tusimkose Mungu katika maisha yetu. Fanya ufanyalo, lakini usimkose Mungu katika maisha yako. Ikiwa kama watu wanaweza kuhangaikia watakula nini, watavaa nini, lakini swali moja au ulizo moja mimi nataka nikuulize, kweli siku yote hii haukula au siku yote hii haukuvaa? Hakuna mtu mmoja hapa ataniambia kwamba mimi nilikuwa mjene ya 364 jours na hivi nitakula sasa ile le 30 au le premier. Haleluya. Kama utakula na kama utavaa, fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen. Kama utakula, kama utavaa, fanya hiyo kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Usifanye kwa sababu umemaliza mwaka. Sababu kumaliza mwaka sio kuanza. Unamaliza, lakini kuna mwaka mwingine wa kuanza. Ni nani hahitaji kuendelea kuishi? Ni nani anasema ya kwamba mwisho wa mwaka ndio mwisho wa kuishi kwangu? Mpaka hapa tulipo, Mungu ametusaidia. Haleluya. Kwa hiyo huo msaada wa Mungu ndio ambao tunahitaji, na tunataka sana sisi wote tuwe katika hali ya kumhitaji Mungu siku zote za maisha yetu. Ikiwa kama Mungu atatupatia neema ya kuendelea kuishi, kwa sababu anayejua kuishi kwako ni Mungu, anayejua siku yako ya kuondoka katika dunia hii ni Mungu. Ndiyo unajilinda, ndiyo unajifunga, ndiyo unafanya unachokifanya, lakini ujue ya kwamba unaishi kwa sababu Mungu anakubali na anapenda uendelee kuishi. Mara yote ambao nitakuwa ninaongea mbele ya kanisa hili, nitataka kuwaleta watu wajue kumshukuru Mungu siku yote ya maisha yao.
Neno la Mungu linasema shukuruni Mungu katika kila jambo. Tujue kumshukuru Mungu katika jambo yote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye anayetufanya sisi tuishi. Amen. Biblia inasema ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha. Alitoa jiwe na tuliongea jiwe, yeye aliliita lile jiwe mpaka sasa. Hii ni alama, anaweka alama, anasema mpaka sasa Mungu ametusaidia. Haleluya. Na pia Yakobo pia alisimamisha jiwe. Alisimamisha jiwe wapi? Aliweka alama mahali aliona Mungu alimuonesha malaika wanashuka na wanapanda. Ilionyesha alama ya kwamba mahali alipokuwa ni mahali ambapo kulikuwa na presence ya Mungu. Haleluya. Wewe pia katika maisha yako, wewe pia katika kuomba kwako, lazima ujue ya kwamba tunapoomba kuishi kwako kuko presence ya Mungu na inakufanya wewe uendelee kuishi. Na kama kuna presence ya Mungu, lazima ufanye alama, ufanye kitu, ujue ya kwamba hivi ninavyoishi yuko Mungu anayenifanya niishi. Haleluya. Usiishi hivyo hivyo tu, na usiwe mtu wa kuzoea hali, kwa sababu mwaka huu sio mwaka ujao, mwaka jana sio mwaka ambao tunataka kuumaliza. Haleluya. Miaka inaachana, lakini mpaka sasa Mungu wetu anaendelea kutusaidia. Nataka Mungu aendelee kukusaidia katika maisha yako. Mungu aendelee kuwa upande wako siku zote za kuishi kwako. Naongea na watu hapa. Sijasema kuitika. Naongea na watu hapa. Hii neno niko nawaambia ni watu, na kuambia ya kwamba nataka katika maisha yako Mungu aendelee kukusaidia. Ishi bila msaada wa Mungu. Usiishi bila sekuru ya Mungu katika maisha yako. Sababu kuishi bila msaada wa Mungu ni hatari sana. Hata kama kuna mtu yeyote mwenye uwezo sana duniani, mwenye kuwa na pesa sana, mwenye kuwa na mamwaye ya ajabu, na ndiye msaada wako anayekusaidia kila siku. Lakini usikilize nikwambie ndugu yangu, iko siku Mungu anaweza kumuondosha. Anaweza kumuondosha duniani, anaweza kumuondosha katika ule mji na kupeleka mahali pengine, na utakuwa huna msaada. Lakini neno la Mungu linasema alaaniwe mtu yeyote anayemtegemea mwanadamu. Kwa sababu ukimtegemea mwanadamu utakutana na surprise moja itakutoa machozi. Haleluya. Katika kumtegemea mwanadamu, usimuone mwanadamu yeyote ya kwamba yeye ndiye msaada wako. Ujue ya kwamba msaada ambao unahitajika katika maisha ya mwanadamu ni Mungu peke yake. Mungu ni msaada wetu usiokosekana wakati wowote. Haleluya. Lazima uwe na Mungu katika maisha yako. Lazima utafute Mungu katika kuishi kwako, na usimkose Mungu wakati wowote ule. Kosa watu, kosa mtu yeyote yule ambaye unajua ya kwamba ndiye aliyekuwa espoir yako. Lazima umkose kama iwezekani, lakini usimkose Mungu. Kosana na watu wote, usimkose Mungu katika maisha yako. Na ndio kwa maana kwa gharama yoyote lazima umlinde Mungu katika maisha yako. Kosa chochote kwenye mkono wa mtu, kosa chochote kwenye mkono wa mtu, lakini usikose kitu kutoka kwa Mungu. Unaweza kumtumainia mtu yeyote, nikwambie ukweli, lakini kuna siku unaweza kuona vitu vya ajabu kutoka ule mtu na ukalia. Weka matumaini yako. Kuna watu wengi sana utasikia iko naenda natembea nyuma ya mtu, anaenda na muimbia, anaenda na msifu. Anayestahili sifa ni Mungu peke yake. Mungu ndiye anayestahili sifa. Na ningetaka uishi maisha hiyo, itakusaidia sana.
Kwa ajili ya ulinzi wako ambaye umenilinda mwaka mzima. Wapo watu waliondoka katika dunia hii, wengine tulizaliwa nao pamoja. Wapo watu waligonjwa na wanabakia hawana hali, lakini Mungu mimi umenilinda mpaka hapa nilipo. Kwa hiyo ninakushukuru na ninajiacha tena kwenye mkono wako, mwaka ujao niwe tena chini ya ulinzi wako. Hii itakuwa jambo la lazima sana katika maisha yako. Amen. Naomba usome andiko hili. Tuko katika kitabu cha Zaburi, Psaume 28 verset 7. Unaweza kuanza 6 wewe wa Français.
Nous lisons Psaume chapitre.
Mungu akubariki hata ukiacha pale. Asante. Na ahimidiwe Bwana, maana amesikia sauti ya maombi yangu. Watu wako fanya mkono wako hivi. Amen. David ya watoto wa kike, na sina historia kama Yesu alizaa watoto wa kike, lakini Biblia iko na wataja watoto wa kiume bagarso wenye walizaliwa naye, na katika wale bagarso David alikuwa mtoto wa mwisho. Amen. David alikuwa mtoto wa mwisho, na ule mtoto wa mwisho, desturi ya dunia nzima, watoto wa mwisho huwa wanaishi pembeni ya wazazi wao, wanaishi maisha mazuri. Mtoto wa mwisho huwa hawali yake njaa, watu wote wanaweza kulia njaa, lakini mtoto wa mwisho atapata chakula. Haleluya! Hata kama watu wote wangekosa, lakini mtoto wa mwisho lazima apate tabui wa kunywa. Haleluya! Lakini sikiliza, neno la Mungu linasema David katika wale vijana wote, mzazi wake aliangalia akasema, hapana, David ndiye yeye nitakayemtuma kwenda kuchunga kondoo wangu. Amen. Yeye ndiye atakayeenda kuchunga kondoo, na wale kondoo hakuna kitu ambacho David alipewa asema hiki kinaweza kukusaidia, sababu kule kuchunga kunaweza kutokea simba, kunaweza kutokea nyoka, kuko baridi, kuko mvua, kuko jua. Amen. Lakini David katika Biblia hakuna aionyesha ya kwamba walipata fimbo. Fimbo alijitafutia mwenyewe. Haleluya. Kuna watu wengi sana katika dunia wanaishi maisha ya kudeka sana. Donc yeye anapenda watu wote bajue probleme yake, watu wote bajue susi yake, watu wote bamsaidie yeye, watu wote bamuonee huruma yeye. Sikiliza, usikubali uonewe huruma na watu wote, kwa sababu huwezi kusaidiwa na mtu yeyote, na si kila mtu atakayekuonea huruma atakayekusaidia. Kuna mambo mengine Mungu anatupitisha, Mungu anatupeleka kwa sababu Mungu anatuandaa, Mungu yuko anatuprepare kwa sababu kesho tutakuwa watu wa kutumainiwa. Ni sisi ndio tutakuwa tegemeo ya watu wengine. Eske naongea na watu hapa? Kuna watu wananisikia? Usiishi hiyo maisha, lazima uwe mpambanaji, uwe mtu wa kusimama, usiwe mtu wa kulia katika kila situation. Simama kwa miguu yako. Lile unaoliona leo, ikiwezekana, ikiwa utasimama, kesho itakuwa ni historia ya maisha yako, itakuwa ni historia ya maisha yako. Lakini inabidi upite pale, kwa sababu Mungu anatrace kila njia ya kila mmoja wetu. Usifikiri ya kwamba njia yangu ndio njia ya kwako. Usifikiri ya kwamba njia ya ufrere ndio njia ya kwako. Kila mtu anaitwa kwa jina yake. Kila mtu amezaliwa.
Mtu yuko naongea, anaongea mambo ya ajabu sana. Kulikuwa tu fulani hapo ndio manake utamwona mtu mwingine hapo hakupata magumu sawa sisi. Hapana, yeye hakupata magumu sawa wewe, lakini ujue ya kwamba wewe sio yeye. Wewe ni mtu ambaye Mungu amekuandaa juu ya kuwasaidia watu wengine kesho. Joseph naye pia kijana mzuri, kijana ambaye Mungu alimpenda sana, mzazi wake pia akampenda sana. Haleluya. Mungu alianza kuzungumza na Joseph angali kijana mdogo sana, akaanza kumpatia picha ya historia yake, ya maisha yake. Joseph alianza kuota ndoto bado mdogo sana, na ile ndoto alienda kumfasiria baba yake, anamfasiria wazazi wake. Kuna siku nyingine wazazi walimkemea, wakamwambia, wewe, sisi, mimi na baba na mama yako pamoja na wakaka yako tutaenda kupigia wewe magoti. Siku nyingine usiongee story kama hii, usiongee historia kama hii. Haleluya. Sikiliza nikwambie, kama wewe uliitwa na Mungu, kama wewe ulichaguliwa na Mungu, hata wazazi wako hawawezi kuzimisha mwito ambao uliitwa na Mungu. Sijui kama kuna mtu amenisikia hapa. Hakuna mtu yeyote atakayezimisha kile ambacho Mungu aliweka ndani yako. Ni mtu wa kurudi rudi nyuma, umwambie ya kwamba kumbuka, Mungu alikuita na Mungu aliweka kitu ndani yako. Huna sababu ya kukatishwa tamaa. Wewe unapenda watu wote wakutie moyo. Watu hawatakutia moyo, watu hawatakusaidia, kwa sababu hata Joseph wazazi wake hawakumtia moyo. Kuna mtu ananisikia hapa? Hata wazazi wake hawakumtia moyo. David hata wazazi wake hawakumtia moyo. David anapelekwa kwenda kuchunga ng'ombe, kwenda kuchunga kondoo, hana mpanga, hana chochote. Najua ndugu yangu mmoja hapa ni rafiki, baada ya kumsomesha mtoto wake anaisha masomo, alimtoa nyumbani kwake akamwambia toka sasa. Watu wengine walimsikia vibaya sana. Amen. Hata wewe ungesikia vibaya sana. Namna gani papa? Tena alikuwa na mama Esa mpaka sasa hivi. Namna gani papa ananitosha kunyumba? Alimfukuza akamwambia hapana. Mwiaje yenyewe uko nayo sasa, naisha kusomesha na kuchunga mpaka hapa. Kwenda ukatafute maisha yako. Amen. Leo niko nakwambia ule mtoto yuko na kazi nzuri sana Mungu mwingine. Amen. Lakini ukiangalia vizuri, mwanzo ulikuwa mgumu sana na ilionekana kwamba ule ndugu yuko na roho mbaya sana. Kuna wakati wengine Mungu anatuachilia, Mungu anatupitisha katika magumu, shida, matatizo. Hana nia mbaya kwa ajili yetu. Neno la Mungu linasema, najua mpango naokuwa nao juu yako, sio mpango wa machozi, sio mpango wa kulia, sio mpango wa aibu, lakini ni mpango mzuri ili uwe na avenir mzuri siku zijazo. Haleluya. Usione kila kitu ni mbaya, usione kila kitu ni shida. Mambo mengine Mungu anatupitisha. Daudi anasema Bwana ni nguvu yangu na protection yangu na ngao yangu, moyo wangu unamtumainia, nami nimesaidiwa, basi moyo wangu unashangilia. Haleluya. Hata kama mbele yako iko nzuri, hata kama hujalisikia vizuri, lakini huu ndio ujumbe ambao nakuletea siku ya leo, na ikiwa utaupokea, najua utabarikiwa. Usiwe na tumaini sana kwa mtu.
Huu tunaoishi unaisha, tunaelekea mwisho. Sikiliza, ikiwa wewe uliweka matumaini yako tu kwa Mungu, na kuambia ukweli, ikiwa ulilia wakati fulani, kesho yake iko siku alikupanguza machozi Mungu. Kila mmoja wetu hapa iko na siku alilia na iko na siku alisema, nakushukuru Mungu. Mungu alimfanyia mtu mmoja surprise hapa ambao wewe mwenyewe hukujua, haukuwa na jatande ya kwamba siku ile unaweza kupata $100. Hauwezi kuwa unajua ya kwamba ile siku unaweza kula vizuri, lakini uliona Mungu amekufanyia muujiza. Na ikiwa jana ulilia, kesho yake Mungu alifanya muujiza katika maisha yako. Mtumainie Mungu katika maisha yako. Usiwe mtu wa kuangalia watu. Daudi anasema ni mtu angekuwa mtu wa hali ya kutoshukuru, hali ya kutokuheshimu hata wazazi. Namna gani wazazi wangu wanaweza kunituma mimi ndio mtoto wa mwisho, wananituma porini, na porini kuna simba porini. Unajua yeyote anayechunga, ule mwenyewe anaitwa mchungaji, ujue ya kwamba vita vyake ni vikubwa kuliko wale wanaochungiwa. Inawezekana huwezi kuelewa, lakini ninachokuambia ni ukweli. Biblia inasema apigwe mchungaji na kondoo ifanye nini? Isambae. Haleluya. Ikiwa wakitaka kukuavwale wewe, lazima problemu ianze na mimi. Nikiwa siko stable, ujue ya kwamba watakuatake. Haleluya. Hii nakwambia ni kweli. Hata kama unaweza kuzania mchungaji atuombe yake, maombi yake ni ndogo, lakini sikiliza, mahali hapa Mungu ananifahamu. Na katika maisha yako Mungu anajua ya kwamba nina neno ya kusema juu ya maisha yako. David alienda na chunga, yuko anaenda na chunga, anachunga siku ile kunatokea lion inatoka, simba inakamata mtoto. Kisha ukamata mtoto, ingekuwa mimi ningesema baba acha tu iende, mimi sitawezana na simba. Haleluya. Sitawezana nini? Lakini sikiliza, huko mercenaire na huko nani? Fils. Haleluya. Kama ni mercenaire anaweza kusema acha ile si simba sinema mtoto tu, acha ni protege. Ni protege hii ingine. Sikiliza, simba akishasikia utamu wa ile mtoto itakuja tena. Haleluya. Na ndio maana mchungaji wa kweli lazima, Biblia inasema tumepewa fimbo ya kupiga na kukokota. Lazima nikukusanye, lazima nikuongoze, lazima nikuone, lazima nikuseme, lazima nikushauri, kwa sababu najua uchungu wako wewe. Haleluya. Daudi akapigana na simba. Kisha kupigana na simba, akanyang'anya simba kitoto, na simba ikaangalia, hapana, hii ni chakula ya nganio. Akaya amrukie. Daudi akapigana na simba na akaua simba. Haleluya. Na pale hakukuwa msaada wa wazazi, na ingekuwa msaada wa wazazi ulikuwepo, Daudi angekufa. Haleluya. Anayemtegemea mwanadamu. Wakati simba ilitoka, Daudi angeanza kulilia wazazi, wazazi biko wapi? Papa kuya ilisha kwa tayari. Lakini kama unamtumainia Mungu, nakwambia aishivyo Mungu wa mbinguni, hautapata haya, hautaaibika. Watatarajia kuona machozi yako, watashangaa badala ya machozi ni cheko na furaha katika maisha yako. Watatarajia kukuzika, badala ya kukuzika, kumbe itakuwa ndio unapandwa na unaota tena. Haleluya! Kwa sababu Mungu ndiye msaada wetu. Daudi anasema Mungu ndiye msaada wangu, nitamwimbia. Mungu ndiye nguvu yangu. Nataka nguvu yako iwe Mungu. Nguvu yako usiweke kwenye pesa, usiweke kwenye elimu, usiweke kwenye kazi. Pesa inaweza kuisha, elimu inaweza, uko na elimu na hujapata kazi. Sikiliza nikwambie, pesa inaisha, Elimu unaweza kuwa msomi mzuri na kazi bado, na kuambia vizuri, unaweza kumtumainia mzazi na mzazi akakosa kitu cha kukupa. Kuna wazazi wengine leo inaomba wewe ndio umsaidie. Haleluya. Na wewe kama haujali wazazi wako kuwasaidia, nakupa ushauri, anza kuwasaidia wazazi wako. Kwa sababu wana mambo mengi ambayo walipitia kwa wewe kufika pale ulipo. Ni vizuri pia na wewe uanze kuwasaidia. Kwa sababu nyota pia inatoka kwa wazazi inaenda kwa watoto. Kuna mtu ananisikia hapa? Sasa ukiwa mtu ambaye hujali wazazi, utakuwa huna baraka kabisa. Haleluya. Biblia yangu inasema David wakati anaanza urafiki na Jonathan, David alikuwa anataka kwa ile kondoo anaiweka, kisha anaenda kutembea, anaenda kumtembelea Jonathan. Haleluya. Anaenda kumtembelea Jonathan. Hata ile siku ambayo alienda kupeleka chakula, siku alikutana na vita au ugomvi wa kupiga Samson. Haleluya. No, sio Samson. Goliath. Haleluya. Biblia inasema ndugu zake walimuuliza, wewe tunajua uko na kiburi, hausiki yake. Mmoja alisikia akaanza kuuliza, maana ndio maana walituma kiburi. Kumbe mimi sisiki yake. Haleluya. Kuna vitu vingine, makalifikasio mengine viko na ukalifie kwa sababu ya msimamo wako. Esi kuna mtu ananisikia? Wanamuuliza, je, kondoo wadogo wa baba umewacha na nani? Haleluya. Oh, David hakuwa irresponsable. David alikuwa responsable. Hangeweza kuacha kondoo porini, na yeye anajua kwamba porini kuna simba. Hapana, ilibidi alete kondoo awaingize kwenye zizi. Wakishaingia ndio aende akamuone nani? No, no, no. Anaenda kumuona Jonathan. Au ile siku ambayo alipeleka chakula, baba yake alimwambia nenda ukawapelekee chakula. Alijua kwamba David c'est quelqu'un qui est responsable. Alishaleta kondoo yote na iko ndani. Haleluya. Mtoto wa mtu hawezi kuacha kitu ambacho amepewa anakiacha tu hivi. Hapana, lazima uhakikishe ya kwamba unakichunga vizuri, kinaenda vizuri, unakilinda vizuri. Haleluya. Na Mungu akaangalia akasema, hapana, huyu ana merite kuwa mkubwa. Sikiliza, mahali wengine wote wako na shindwa, kama Mungu anataka kukuinua, atakuinua pale kwenye wengine wote wanasema no, watu wote wanasema haiwezekani. Yeye atakuinua pale kwenye wengine wako wanaona iko impossible, anasema no, c'est impossible, personne ne peut pas le faire. Bali ndio ujue yeye atakwambia toi tu dois le faire. Haleluya. Na yeye akisema hakuna atakayepinga, hakuna atakayekataa. Akisema yuko nyuma yako, kwa sababu anaheshimu maneno ya kinywa chake. Haleluya. David akajistuka, iko vitani na anasikia watu wako wanamtukana Mungu wa Israeli. Utajua namna gani ya kwamba Mungu amekusaidia? Utajua ya kwamba Mungu anakusaidia ni kama uko unakutana na maépreuves, kama uko unakutana na maproblèmes, na ile maproblèmes huwa unatokelea kuwa vainqueur. Biblia inasema nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Il y a quelqu'un qui nous aime. Il y a quelqu'un mwenye kuna souci na sisi. Yule ni Mungu wa mbinguni. Hatakuacha. Ndio neno la Mungu linasema sitakuacha wala sitakupungukia. Haleluya. Mungu hatakuacha, Mungu hatakupungukia. Hata watu wanasema haiwezekani, yeye anasema inawezekana. Hata watu wanasema hautaweza, yeye anasema utaweza. Hata watu wanasema utapona, ile magonjwa ya kupona, yeye atasema utapona na utaishi na utaendelea kutukuza jina lake. Mungu anatupenda. Mungu ni Mungu ambaye anastahili kupewa sifa siku zote, anastahili kupewa heshima siku zote. Mungu anataka kutusikia sisi tuko na mwabudu, sisi tunamwimbia, sisi tunamtolea sadaka ya shukrani. Tunasema Mungu, wewe ndiye sujet ya sisi kuishi. Kwa maana
Le verset 11. Nous lisons pour la gloire de Jésus.
Mungu akubariki sana.
Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Amen. Kwa nini nisomee andiko hili? Unajua, wakati David alijikuta mshande matani, aliona kila mtu yuko na kitu kenye anavaa. Amen. Kwa sababu kulikuwa mishale, kulikuwa mikuki. Sasa huwezi kwenda tu na nguo ya kawaida. Hebu mtu mmoja aseme amen. Huwezi kwenda tu na nguo ya kawaida. Ilibidi wakati anajitoa, anaambiwa wewe bado mdogo sana, wewe ni kijana sana. Sasa alikuwa anaenda anauliza atafanywa nini? Atafanywa nini? Atafanywa nini? Watu wengine wanasema donc alikuwa motivé sababu mfalme alisema. Hapana. Nakumbuka neno ambalo Daudi alisema. Daudi alisema hivi, kwa nini huyu mtu asiyetahiriwa anaendelea kumtukana Mungu wa Israeli? Haleluya. Akumbe kulikuwa motivation yake. Haikuwa maneno ya mfalme, lakini ilikuwa ni jina la Mungu linalodharaulika. Kuna mtu ananisikia hapa? Kuna mtu ananisikia hapa? Jina ya Mungu haiwezi kudharaulika wakati mtoto wa Mungu yuko pale. Kuna mtu ananisikia vizuri? Jina ya baba yako haiwezi kutukanwa na wewe mtoto unasikiliza tu, unacheka. Baba naye mlevi unapita. Ndio maana maneno anamcheka. Hapana. Hapana. Amen. Kuna dashi moja ya Kiebrei inasema hivi, kisekaseka na nani na mwenyewe. Ah, huyu anaikompa. Unajua Kiebrei. Amen. Kisekaseka. Unaona hapa bafu wote wanatembea. Si mnaonaka tu habana kwao. Mkonge utaona bakwao wanakuja. Amen. Amen. Natamani kanisa hii wana wa Mungu wawe na susi juu ya kazi ya Mungu. Wawe na susi juu ya jina la Mungu lisidharaulike. Hapana kukubali jina ya Mungu idharaulike na wewe uko pale. Amen. Hapana kukubali. Kama una nguvu, Mungu atakupatia nguvu. Anza tu kukumbuka. Unajua kilichomsaidia David, alianza kukumbuka maevre ya Mungu. Ile magere ile alikutana nayo. Unajua kwa maana tunawapenda watu wanaokutana na mitihani, wenye kukutana na majaribu kubwa kubwa katika maisha. Sikiliza, hakuna hero bila guerre. Hakuna ushindi bila kupambana. Naongea sana hivi. Unaona mtu iko anajifanya kuwa soda. Wewe ulipita formation. Ubaulize mimi nilipita formation. Amen. Oh, unaona kuta kunakuwa ba persivile, kunakuwa banani na banani na banani. Twende ku formation njoo ujue ule soda ni nani. Haleluya. Haleluya. Wana wa Mungu tukubali kupita kwenye moto. Hauwezi kuwa OP bila kupita kwenye moto. Moto ndio unadetermine kalite yako. Kama unakubali majaribu, ndio ujue kwamba wewe utakuwa mshindi. Ukiwa kwenye majaribu, lazima umtumainie Mungu, na hapo utakuwa na historia ya kuongelea watu. Wako kitika unavunjika saa yote. Hapana. Kubali majaribu na usimame. Neno la Mungu linasema vaeni silaha zote. David akaenda ukuta kule biko na vaa vya kuvaa. Wakaenda kumpeleka kwa mfalme. Wakati wetu unaishi. Mfalme angalia katoto. Si ndio mimi nakajua hata. Aka kwanza ndio kalikuwa ananipigia kama kitari. Kama mimi nakasirika, kama mimi nakasirika, kama nasikia kole, bado akaita kanapika wimbo wake. Akishapiga wimbo mapepo inatoka. Oh, na roho Mungu anashuka. Sikiliza.
Hawajui kile kenye Mungu aliweka ndani yako. Ndani yako wewe uko multi service. Lazima uache Mungu akabue vile ambavyo Mungu aliweka ndani yako ionekane na viwe faida kwa watu wengine. Naongea na waimbaji. Unakuta ni mwimbaji lakini hana maisha ya maombi. Haujui unakoenda. Mungu kwenyewe kunakupeleka haujue. Unaweza kuwa mwimbaji leo, kesho wewe ni mchungaji. Haujue. Lazima uwe na maombi, uwe na maisha ya maombi. Bwana ndiye nguvu yangu. Daudi anasema tena, Bwana ndiye mchungaji wangu. Anasema hii neno. Anasema hii neno. Wakati wanampeleka ule anamwambia, wewe nakujuaka wewe ni mwimbaji. Akamwambia ndio. Mfalme ni kweli hauna ishara, haujue. Haujue. Hivi unaniona hapa? Mimi niko mchungaji wa kondoo. Haleluya. Lazima ujue kazi unaofanya. Hata kanisani lazima ujivunie kazi yenyewe unafanyaka na waongelee watu wengine. Mimi ni shemasi, mimi ni protocol, mimi ni mzee wa kanisa, mimi ni mwimbaji, mimi ni hiki, mimi ni kiongea. Anamwambia mchungaji, anamwambia mfalme, mimi Yesu unaniona hapa, mimi niko mchungaji wa kondoo. Na kule kwenye nilikuwa nachunga kondoo, siku moja anaanza kuongea swali. Siku moja simba ilitoka ikakamata kitoto cha kondoo, nikapata ile simba nikanyang'anya. Mfalme anaanza kushangaa kwa sababu mfalme haijamtokea, hajawahi kuona mtu anakutana na simba na abakie mzima. Sikiliza, kuna vitu ambavyo utakutana navyo watu watasema hutapona, lakini kama uko na Mungu ujue kwamba utapita, utavuka na utabakia histoire katika maisha yako. Mfalme anaanza kushangaa, wewe kijana unasema sasa ndio nilinyang'anya simba na kisha nikapigana na ile simba nikaua. Ka espoir kama tumaini kanaanza kuongezeka. Mfalme kama tumaini kanaanza kusogea. Haleluya. Kama tumaini kanaanza kusogea. Kamwambia mfalme, haikuwa tu ile urse nayo ilitoka ikabeba mtoto nikaifuata na ile makucha yote ya urse nikapigana naye nikaiua. Mfalme akasema ce n'est pas possible. Je, wewe uko na historia yenyewe unaweza kuongelea watu? Uko na historia yenyewe unaweza kuongelea watu? No, katika Ukristo wangu nilikutana na jambo fulani lile lilitaka kuniumiza, lakini nikamtumainia Mungu, Mungu akanipitisha. Haleluya. Kuna watu wengine hata akigonjwa atalaumu na bazazi wote kisi ni magonjwa. Hapana, magonjwa haimaanishi ndio utakufa. Hapana, ni etape nyingine yenye unaisha, unaingia etape nyingine, na kisha magonjwa kuna uzima tena, utaishi tena na utaendelea kutangaza wema wa Mungu. Haleluya. Mfalme akashangaa, njoo hivi basi. Mfalme anaingia, haiko blague. Mfalme anamtosha armema yake directement mu monde spirituel. Mfalme alivula ufalme wake, anampatia kijana. Sikiliza, kubali kupambana. Kuna vitu vingine shetani atasalenda katika maisha ya mtu, atasema hapana, huyu hawezekani, acha niachane naye. Anavua mfalme, anamkabidhi mfalme bila kujua, anampatia mkuki. Mkuki wa Sauli anaupesea, mbona ni mzito sana. Anampatia ngao, bouclier, anapima, anampatia teni anavaa, anampatia maboti anavaa, anapima. Namwambia mfalme, sitaweza, lakini asante kwa sababu ulisha kunikabidhi. Anavivua pale, anavivua, anasema, anamwendea Goliath, anamwambia wewe. Kwanza Goliath anamwangalia, anasema hey, kakijana kazuri hivi, Mungu wangu, hawa Waisraeli hawana akili, wananiletea kakijana kazuri hivi, kawe nyama yako italika leo na ndege wa anga. Haleluya. Oh, mwambie mtu usiniminimize. Mwambie mwenye kwa pembeni yako usiniminimize. Mungu anakaa ndani yako. Mungu anakaa ndani yako. Mungu anakaa ndani yako. Na watu wengine wako wanaendelea kuishi kwenye familia yenu kwa sababu yako wewe.
Zako wanaendelea kuishi kwa sababu wewe ulisimama kwa Bwana, kwa sababu wewe unamtumikia Mungu. Mtu mmoja, kijana mdogo, anaenda kusauver taifa mzima. Hiyo ilikuwa ni taifa. Pourquoi pas famille yako unaweza kukosa kuisauver wewe mtu mmoja, ikiwa ukisimama kwa Mungu. Mungu awabariki sana.